Uwanja wa Sokoine Mbeya. Amekwenda nje Ayub Lakred, yuko ndani Aishi Manula. Amekwenda nje Mohamed Hussein, yuko ndani Israel Patrick Mwenda, yuko nje Che Fondoh Malone, na ameingia Kennedy Wilson Juma Mzamiru, in out ni Manzon Kinza, lakini kushinda magoli mengi na kufuzu robo finali kwa mnyama Simba. Referee wa mchezo huu anatokea Tanga ni Nasoro Mwinchui, lakini mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Neema Mwambashi kutoka Tanga, mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Makia na wameiona. Kikosi cha Tanzania Prisons kina mabadiliko ya wachezaji wanne leo. Kimenya akiwa ameanza amekwenda nje Michael Ismail, lakini namuona pia Abraham amekwenda nje, Mwaituka akichukua nafasi yake, na aliyeingia pia Musa Haji out Jumanne Alfadhil, Jeremia Juma ameingia amekwenda nje. Wacha tuone kabumbu hii itakuwa kwa namna gani. Na kwenye msimamo Tanzania Prisons wako nafasi ya 6, alama 24, michezo 18, huu ni mchezo wa 19. Kabumbu imeshaanza. Assalamu alaikum mji Kasro Bahari, Morogoro, Tanzania. Assalamu alaikum Dar es Salaam wanakotokea Simba. Assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka. Karibu sana katika burudani za ligi kuu ya NBC. Hapa ni uwanja wa Jamhuri Morogoro. Bangula anashindwa control. Jeremia Juma, mwite Jeremiah Juma. Samson Baraka Mbangula Koplo huyu anaweka cross ndani katika nafasi ile, cheza goalkeeper Aishi Salim Manula. Wako salama Simba, ni proper catching. Yule ni Joshua Nyantini akienda kucheza kona ile. Joshua Nyantini weka kona nzuri, cheza Aishi Manula. Kibu Denis anajaribu kusogeza katika eneo lile, Mzamiru Yasin bola anamwekea Mzamiru Yasin, ni offside. Ni hatari sasa, ile inawekwa ndani kule, cheza Aishi Salim Manula. Jeremia Juma anakwenda kufoka Aishi Salim Manula, anaona kama safu ya ulinzi ilifanya mzaha hivi kumwacha Jeremiah Juma. Ilikuwa ni semi volley bending shot, Jeremia Juma near post. Patrick Mwenda, Fabrice Luamba Ngoma katika nafasi, Kibu Denis Prosper anaweka katika nafasi, Yona do timing kutoka kwa goalkeeper, nice catching. Lusaka Clatous Chota Chama anaweka mpira ndani kule, cheza Yona, inarejeshwa tena Kibu Denis Prosper, nafasi nzuri, Ngoma Fabrice, ni offside. Makame mdogo line, Mzamiru Yasin anaificha mali sasa. Fred Michael Kubran kwenye ulinzi, Mzamiru Yasin anaweka cross nzuri, Yona na utaka vizuri kabisa, ni proper, yupo kwenye kiwango, kataa vizuri kabisa. Joshua Zabona Mayombya, left footer mzuri sana. Zabona Mayombya katika nafasi ile, Zabona Aisha anakwenda kufoka tena, mnamwachaje Zabona? Kona fupi, Kibu Denis anapoteza mpira ule. Joshua Nyantini sasa anaondoka na mali. Samson Mbangula, ni counter attack hiyo sasa. Mbangula ameutanguliza, anaweka ndani kule, ni Samson Baraka Mbangula Koplo anagonga kirungu cha ukoko kwa Simba, anawacharaza Simba kirungu, wanakwenda kuweka mstari bila shaka, wanataka kuwakera kuku kushingo, masela kuku kishingo, mnyama anachinjwa hapa, unamfanya Che Fondoh Malone ukuta wa Yeriko awaze imekuwaje umebomoka ukuta ule, labda kwa sababu sijakuwepo wakati wa Shomari Kapombe, macho yamemtoka. Ni counter attack mwana ukome, ni counter attack, acha kunizoea.
Ni counter attack Aishi kula chuma hiyo, ni counter attack Aishi kula kirungu hicho. What a goal! Mbangula alitanguliza akakimbiza kama Usain Bolt, ni kama yupo kwenye riadha ya dunia ile. Ni Chasambi, Kennedy Wilson Juma, Mwamba Lusaka amechezewa foul na Prisons ni moja kati ya timu hodari sana kwenye ulinzi. Babakar Sal, Saito Babakar Sal. Simba anajaribu kunyanyua makucha, inawekwa ndani kurejeza vizuri kabisa. Jamal Kennedy Sabianka sema kazi bado ipo. Tanzania Prisons wanaruhusu bao dakika 90 ya mchezo. Midfield teacher Fabrice Ngoma anapiga risasi kwa Amos Yona, wanateleza wanaanguka tu pale, matikiti yanadondoka, yanadondokea, mpira ndani ya kamba. Ni moja kwa Simba, hawana cha kupoteza. Shangwe nderemo kwa wasichana, wanasema kasi bado ipo, lakini wapo chini ya nondo, bado ni 2-1. Kama anajaribu kupiga chafya ndani ya jeneza, kazi haijaisha, kazi bado wanao tena. Pa Omar Jobe weka ndani kule, off target. Simba wanachopamba Fabrice Ladack Chasambi last born wa Simba wanaondosha Prisons, mpira unakatika. Bakari Rashid kijana kutoka Simba B, Baba Esther show me the way. Shomari Kapombe anakataliwa vizuri kabisa. Dwin Balua na anataikutana nayo ile pale. Israel Patrick, wenzake wana mind kwamba kwa nini haraka ya nini?
Naam, karibu tena mwanamichezo katika kituo chako pendwa, na ni kama mara yako ya kwanza, tafadhali tunaomba support yako kwa kugusa neno subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update tofauti tofauti za kimichezo. Hii leo Simba Sport Club dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo baada ya Simba Sport Club kupumzika siku chache baada ya kufuzu hatua ya 16 bora katika michuano ya CAF Champions League baada ya kumpiga Jwaneng Galaxy goli 6-0, ambapo Jwaneng Galaxy mara ya mwisho iliondoka hapa na ushindi wa takriban goli 3-1 dhidi ya Simba Sport Club, ambapo msimu huu Simba ilishindwa kufuzu hatua inayofuata na Jwaneng Galaxy wakifuzu hatua hiyo. Na nikupe tu chambuzi mdogo, yani Simba Sport Club Young Africans imeweka nchi ya Tanzania katika hali ya kujulikana sana na kuonekana sana katika nchi tofauti tofauti za Afrika na kuzungumziwa sana Young Africans na Simba Sport Club katika vilabu hivi vya Tanzania NBC Premier League. Imewashangaza sana watu baada ya Young Africans kuinuka vibaya mno na Simba Sport Club kuendelea kushika ile ile performance ambayo mara ya kwanza ilikuwa inaonesha katika michuano hii ya CAF Champions League. Na nikupe tu za ndani zaidi, nchi pekee isiyo Misri, sio South Africa iliyotoa timu mbili kwenda hatua hii ni Tanzania peke yake, ambapo Young Africans ambao walifuzu mapema sana kwa kumpiga RS Berkane takriban goli 4 na Simba Sport Club iliyompiga Jwaneng Galaxy goli 6. Na Ahmed Ally anasema hakuna kuzimia, haya ni mambo ya kawaida kabisa. Mnara wa 7G utaendelea kuonekana baada ya hapa. Watu wanaofuata sio cha kitoto. Tuendelee kufuatilia kwa kugusa na subscribe kisha kusoma kengele, utakuwa umetisha sana. Mimi Chalizo kwa wakati mwema, cha. Naam, karibu tena mwanamichezo katika kituo chako pendwa, na ni kama mara yako ya kwanza, tafadhali tunaomba support yako kwa kugusa na subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update tofauti tofauti za kimichezo. Hii leo Simba Sport Club dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo baada ya Simba Sport Club kupumzika siku chache baada ya kufuzu hatua ya 16 bora katika michuano ya CAF Champions League baada ya kumpiga Jwaneng Galaxy goli 6-0, ambapo Jwaneng Galaxy mara Mwisho iliondoka hapa na ushindi wa takriban goli 3-1 dhidi ya Simba Sport Club, ambapo msimu huu Simba ilishindwa kufuzu hatua inayofuata na Jwaneng Galaxy wakifuzu hatua hiyo. Na nikupe tu chambuzi mdogo, yani Simba Sport Club Young Africans imeiweka nchi ya Tanzania katika hali ya kujulikana sana na kuonekana sana katika nchi tofauti tofauti za Afrika na kuzungumziwa sana Young Africans na Simba Sport Club katika vilabu hivi vya Tanzania NBC Premier League. Imewashangaza sana watu baada ya Young Africans kuinuka vibaya mno na Simba Sport Club kuendelea kushika ile ile performance ambayo mara ya kwanza ilikuwa inaonesha katika michuano hii ya CAF Champions League. Na nikupe tu za ndani zaidi, nchi pekee isiyo Misri, sio South Africa iliyotoa timu mbili kwenda hatua hii ni Tanzania peke yake, ambapo Young Africans ambao walifuzu mapema sana kwa kumpiga RS Berkane takriban goli 4 na Simba Sport Club iliyompiga Jwaneng Galaxy goli.